Mahali tukitaka kuingia tusiwatazame watu kama wanaweza kutuingiza. Mungu anatufundisha kwa habari hii kwamba tunaweza tukawa tunataka kuingia mahali fulani, lakini tusiwatazame watu kama wanaweza kutuingiza. Kwa nafasi ile ambayo unaona fulani anaweza kuniweka mahali fulani, Mungu anajiondoa, alafu anakuacha wewe na huyo fulani. Akikuacha wewe na huyo fulani, nataka nikuhakikishie, utahaso, utasota, utafanya chochote kile ambacho unafanya na hautaona matokeo wala hautaona faida. Lakini ukimweka Mungu mbele, Mungu atakuletea watu watakao kuweka hapo, watakuletea watu watakao kuingiza hapo, na hautawahi kuona changamoto yoyote. Hivyo kutafuta uso wa Mungu unaweza kukusaidia kiwango ambacho unaweza kupata ushuhuda ambao unaweza kukaa mahali ukaongea na watu wakashangaa kile ambacho Mungu amekifanya, ile neema ambayo Mungu ameiachilia kwako. Watu wataanza kukuuliza, wewe uliongeaje naye? Kuna watu ambao wamewahi kuwekwa kwenye nafasi mpaka watu wanaona, kwani wewe uliongeaje naye mpaka akakuelewa? Mbona sisi tulishindwa? Shida haipo katika wewe kuongea naye, issue ipo ni kwamba umeongea na yeye awezaye kukaa kwenye mioyo ya watu na akaifanya mioyo ya watu ikakuelewa na kukusikiliza.